Tukiangazia uchaguzi wa mwaka wa 2022 hapa nchini, taasubi ya kudunishwa kwa jinsia ya kike imepungua kwa asilimia 17. Kulingana na ripoti iliyowasilishwa na Baraza la Dini jijini Nairobi, wanawake sasa wamepewa viti viwili katika viti vitano vinavyowaniwa na wanaume hapa nchini.
To 2017 and 2022, our data did indicate some slight decline in issues of violence.
The election of 2022 was a challenging election. Nonetheless, Kenyans were very determined and the women played their own role.
Mashirika ya wanaharakati pamoja na viongozi wa kidini walitangamana wakati wa kutoa ripoti hii.
The report, we see recommendations on how we could do it better, but again on the great work that women can do if given an opportunity.
And we are very happy that this 2022 Kenyan elections, they were concluded well. There was peace in most places of our country.
Huku ikibainika wazi kabisa kwamba mara nyingi wanawake ndio huwa mstari wa mbele kuuza sera wakati wa siasa. Hawakushiriki tu pia katika kutoa ripoti katika tume ya uchaguzi nchini, ila pia walijizolea nafasi mbalimbali katika ulingo huu wa siasa.
And it was a great experience, and we were also with the National Peace and Mediation Team. It was a unique experience, though there have been other women's situation rooms in the past also in various countries, but this was unique because it was with the Peace and Mediation, the National Peace and Mediation Team.
Aidha, ilibainika kwamba wanawake wana uwezo mkubwa katika sekta ya uongozi, ikizingatiwa kwamba uongozi wao huanza nyumbani wakati wa malezi. Ripoti hii ilisisitiza kuwepo kwa amani, hasa wakati wanawake wamejitosa katika ulingo wa siasa nchini ili kuafiki malengo ya ripoti hii.
Political parties where women candidates might not have enough financing. So we are advising that we start the process earlier and we sustain the dialogue of peace.
Mwaka wa 2022 hapa nchini katika uchaguzi wa Agosti ulionyesha usawa na ubora wa wanawake katika masuala ya siasa, huku wanawake 26 wakijipatia viti vya ubunge na saba wakichaguliwa kama magavana, hatua ambayo ripoti hii ilieleza kwamba ni hatua ya usawa wa kijinsia hapa nchini. Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.